Wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Kwa majina naitwa Evelina Gabriel, naenda Elementi Biblia ni ya ajabu. Biblia ni nini? Biblia ni kitabu kimoja, ingawa ndani yake kuna vitabu vidogo 66. Vitabu 39 ni vya Agano la Kale. Agano ni nini? Agano ni makubaliano, maambatano au mikataba baina ya pande mbili. Vitabu vya Agano la Kale viliandikwa kwa makubaliano baina ya Mungu na binadamu wa sasa. Vitabu 27 ni vitabu vya Agano Jipya. Vitabu vya Agano Jipya viliandikwa kwa maambatano kati ya Mungu na wanadamu. Tofauti ya Agano Jipya na Agano la Kale ni kwamba Agano la Kale limeandikwa kwa lugha ya Kiebrania, wakati Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kiyunani.
Majeshi, majeshi, yako wapi majeshi? Leo tunaenda kujifunza somo hili, uchambuzi wa Biblia. Biblia ina jumla ya vitabu 66, ina sura 1189, ina maneno 31,000, ina mistari 31,101, ina maneno 783,137, ina herufi 3,566,480, ina unabii wa mistari iliyotimia 3268, ina unabii wa mistari ambayo haijatimia 3140, ina maswali 3294. Kiini cha Biblia. Tukitaka kutaja neno moja lililo kiini cha Biblia lenye kueleza maana yake hasa, tungetaja neno hili ukombozi. Tukisoma tangu Mwanzo hadi Ufunuo, yote inahusu neno ukombozi. Kwa kifupi tunasema kiini cha Biblia ni ukombozi. Pia tunapaswa kuelewa na kukumbuka kuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye mkuu katika Biblia nzima, na katika mambo yote humwelekea yeye tu, kwa kuwa yeye ndiye aliyetuletea wanadamu ukombozi. Amen.
Majeshi, majeshi. Biblia ina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni Agano la Kale. Hii ni sehemu ya kwanza ya kitabu cha Biblia na ina jumla ya vitabu 39 na vyote vinahusu masuala ya uumbaji wa kwanza, ulimwengu; pili, maisha ya zamani ya wana Israeli; tatu, wafalme na manabii.
Sehemu ya pili ni Agano la Kale ambalo lina vitabu 27 na linahusu wakati wa Yesu Kristo na mitume. Asante.
Katika Biblia tuna sehemu kuu mbili ambazo ni Agano la Kale na Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale kuna jumla ya vitabu 39 na Agano Jipya na jumla ya vitabu 27. Haya, tuanzeni kutaja.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Agano la Kale kimegawanyika katika mafungu makuu matano ambayo ni kuna fungu la kwanza vitabu vya Torati, Tunaweza tukaviita vitabu vya Torati au tukaviita vitabu vya sheria au tukaviita vitabu vya Musa. Fungu la pili, vitabu vya historia. Fungu la tatu, vitabu vya mashairi. Fungu la nne, vitabu vya manabii wakubwa. Fungu la tano, vitabu vya manabii wadogo. Haya, tuanzeni kutaja fungu la kwanza, vitabu vya Torati ambavyo vipo vitano.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Haya, tunaingia fungu la pili, vitabu vya historia vipo 12. Anzeni kutaja.
Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta.
Fungu la tatu, vitabu vya mashairi ambavyo vipo vitano. Tuanzeni kutaja.
Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora.
Fungu la nne, vitabu vya manabii wakubwa ambavyo vipo vitano. Tuanzeni kutaja.
Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli.
Na fungu la tano, vitabu vya manabii wadogo ambavyo vipo 12. Tuvimalizie.
Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Asanteni.
Yako wapi majeshi yakipiga majeshi? Somo letu la leo linaitwa kuandikwa kwa Biblia. Biblia iliandikwa tangu mwaka 3200 kabla ya Kristo na kumalizika mwaka 1600 baadaye. Biblia iliandikwa na watu 40 na wengi wao walikuwa manabii, wafugaji, wakulima, wa mitume na wanasheria. Asante.
Mwandishi wa kwanza wa Biblia ni Musa na mwandishi wa mwisho wa Biblia ni Yohana. Hawa wote waliandika Biblia katika nyakati tofauti tofauti na kuongozwa na Roho Mtakatifu na kufundishwa na Yesu na kuongea na Mungu. Amina.
Kutoka katika mlima wa Mzeituni, Mwokozi aliona zoruba zilizokuwa karibu kuanguka juu ya kanisa ambalo mitume wangelianzisha. Jicho lake liliona tufani kali yenye nguvu ya uharibifu. Katika kauli chache alitabiri mambo taabu ambazo kwanza watawala wa dunia hii wangelitesa kanisa la Mungu. Historia ya awali ya kanisa la Mungu ilithibitisha maneno ya Yesu Mwokozi. Nguvu za dunia na kuzimu zilijipanga kupambana na Ukristo kupitia wafuasi wake. Upagani uliona kuwa iwapo Injili itafaulu, mahekalu yake na madhabahu zake zingefutiliwa mbali. Hivyo basi walipanga majeshi ambayo yangeangamiza Ukristo. Moto wa mateso uliwashwa. Wakristo walifukuzwa katika makazi yao na kunyang'anywa mali zao. Walizihakiwa kwa dhihaka na mateso, mapigo, naam kwa mafungo na kutiwa gerezani. Inatoka katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 36.
Watoto wetu, basi tunaendelea tena wale wa
Pasaka ya mwaka huu
Inabadilisha maisha yako. Usitumie muda mwingi kusemezana na adui, mwisho atakuona ni mwoga, atakuendelea kukutesa. Jifunze kuwapuuzia.
Kwani ukiongea wakati una hasira ni sawa na mlevi akiwa na ubiti. Tie huruma juu ya matatizo ulio nayo, sababu kufanya hivyo hakutakusaidia chochote. Usifadhaike moyo kwa kuhisi kuwa wewe pekee ndio unayepitia magumu. Hebu jikumbushe kuwa hata yale maisha mazuri unayoyataka yanahitaji pia siku za kuziishi. Kumbuka wahenga walisema, aliyekutwika ndiye atakayekutua. Amen. Maumivu ni sehemu ya safari ya maisha. Ni kweli yanaweza kuwa magumu, lakini kumbuka kwamba kila uchungu unakuza. Usikate tamaa, kwani chombo cha kuzama hakina msukani. Usikubali kuzama, wewe simama, wewe kazana, songa mbele, kwani kila mtu ana bahati yake. Amen.
Hakuna mwanadamu aliyewahi kufikia malengo yake kwa kusema, ila wapo. Hakuna mwanadamu aliyewahi kufikia malengo yake kwa kuogopa kusema, ila wapo waliofikia malengo yao kwa kuvumilia maneno, dharau na kejeli. Ukihitaji kufikia malengo yako, usimwangalie mtu, mwangalie Mungu wako. Haya ni maneno ya Mwanamapinduzi. Amen.
Utalia si kwa sababu mtu amekuumiza, bali kwa sababu Mungu amejibu maombi yako, kwani liandikwalo ndilo liwalo.
Punda hajasoma lakini hakosi kazi. Kwa nini wewe unakata tamaa? Hata vile vilivyochakaa Mungu ataving'arisha tena. Jitie tu nguvu katika Bwana, inuka na upambane. Kupitia mfungo huu jambo jipya linakuja.
Unapofikia miaka 25 na zaidi, hauna haja ya kuseti alamu ili kuamshe na kuomba. Matatizo yako yatakuamsha tu kwa lazima. Hapo ndipo utakapojua kuwa mlenda sio mboga bali ni lifti ya tonge. Usiache ibada, usikose mikesha, fuata maelekezo ya mwenye maelekezo. Utavuka na utashinda.
Ahadi ni deni, wahenga walisema. Lipa michango ya ujenzi, kwani kwenye maisha lazima ujue kwamba safari ya maili 1000 huanza na hatua moja. Licha ya kujitoa kwako, kumwomba Mungu, kufanya kazi kwa bidii na kuongea vizuri na watu. Mafanikio ni mpango wa Mungu. Jiulize kama Mungu anakudai kokoto, mchanga, mbao, madirisha na kadhalika. Kunenepa wakati unadaiwa mchango kanisani wa ujenzi ni dharau, Pastor Suzy.
Mwanamapinduzi, Mwanamapinduzi baba yetu, ninaita mara tatu ili kuonyesha msisitizo. Sikia maneno na salamu zetu na uzipeleke kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Baba yetu Lissu, umepitia mengi na kweli ya maisha. Wewe ni mkombozi, mkombozi wa Tanzania. Wewe ni mbegu ya ukombozi. Lazima upite sehemu kuu tatu, ufe, ufe uoze, kisha uanze kuchipua katika uzuri na ubora.
Wasiojua wanajua umeshindwa, wanakuona wamekushinda, wamekutengenezea kaburi la kukushinda. Wamesahau kuwa kuna siku tatu, siku ya kaburi wazi, utainuka tena kama shujaa vitani. Amina.
Maisha na malimao, maisha na uchafu, maisha na wivu, maisha na vita nyingi, maisha na malumbano. Asanteni.
Kufanya machache tu pasipo kutumia mtu. Baraka unazozihitaji zipo katika mkono wa Mwana Mapinduzi. Funguo za mlango unaotamani ufunguke zipo katika mfuko wa Mwana Kama ipo njia ya kumrudia yeye. Tena inawezekana umeua, umeiba, umesema uongo, umemtukana Mungu, umevunja heshima ya wazazi wako. Kinachohitajika ni wewe tu kumaanisha kabisa kutoka katika moyoni mwako kwamba kuanzia leo wewe na dhambi basi, ulimwengu nyuma, Yesu mbele. Hilo tu pekee linatosha wewe kupokea wokovu wa Bwana. Wengi wanadhani kuwa ni sala fulani tu ndio inampa mtu wokovu. Hapana, nitakuonyesha sehemu kwenye Biblia mwanamke mwenye dhambi nyingi kahaba, kwa kujutia makosa yake mpaka kulia machozi mengi sana mbele za Yesu. Hilo tu peke yake lilitosha kwa Yesu kuona moyo wake uliomaanisha kutubu, na saa ile ile Yesu akamwambia kwamba umesamehewa dhambi zako zote. Soma Luka 7 mstari wa 36 hadi 48 utathibitisha hilo. Basi omba nami maombi haya, ninapoomba nawe itikia. Baba Mungu wa mbinguni, ninajua ya kwamba nimefanya dhambi nyingi na ninahitaji msamaha wako, na ninaamini ya kuwa mwanao Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yangu mimi. Kuanzia sasa nimekubali kutubu na kuziacha dhambi zangu zote kwa imani. Nimekubali kumpokea Yesu moyoni mwangu. Nimempokea Yesu ili yawe Mwokozi wangu. Nimekubali kumfuata yeye na ili yawe na kumfuata yeye ili yawe Mwokozi katika njia zangu. Asante.
Ni haki za mtoto. Moja, kufundishwa neno la Mungu. Mbili, kuombewa. Tatu, kuongozwa. Nne, kulindwa. Tano, kucheza. Sita, kupewa mahitaji muhimu.
One day Jesus came to town and people throw their garments down and all beginning shouting and screaming, "Hosanna, Hosanna, Jesus is here."
Yesu alizaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Alilelewa huko Nazareti, mji mdogo usio maarufu. Mji huo upo huko Galilaya. Yesu alilelewa na baba yake Yusufu na Maria mamaye baada ya kutoka Misri. Pengine alikuwa mdogo sana. Hapana shaka kwa Yesu ana watu wengine wa ukoo. Tayari tunajua kuhusu Elizabeth na mwanaye Yohana. Inaonekana Salome ni dadaye Maria. Mume wa Salome ni Zebedayo na wana wao ni Yakobo na Yohana ambao baadaye walikuwa mitume wa Yesu. Yesu alipenda kwenda hekaluni kuomba. Amen.
Juhudi ya shetani ya kutaka kuangamiza kanisa la Kristo kwa vurugu zilikuwa ni bure. Pambano kuu la wanafunzi wa Yesu waliotoa maisha yao halikukoma. Waliuawa, lakini kazi ya Mungu iliendelea kusonga mbele kwa uthabiti. Injili iliendelea kuenea na idadi ya waongofu iliendelea kuongezeka. Ilipenya katika maeneo ambayo hayakufikika hata kwa majeshi ya Kirumi. Mkristo mmoja akasema, hukumu kifo na udhalimu wenu utathibitisha kuwa sisi hatuna hatia na wala ukatili wenu hautawasaidia. Kwa kadri mnavyoendelea kututeka ndivyo idadi yetu inazidi kuongezeka. Lakini damu ya Kristo ni mbegu.
Maelfu walifungwa jela na kuuliwa, lakini baadhi walijiingiza na kuchukua nafasi zao. Baadaye kanisa lilikuwa katika hatari ya kuogopesha baada ya shetani kuingia makubaliano na kanisa na kuingia maridhiano ya kipagani. Jela, mateso, moto na upanga viliwaandama Wakristo. Bado baadhi ya Wakristo walisimama imara. Walikataa na kutangaza hawatafanya maridhiano
Wa kwanza. Dunia ilitikisika kwa nguvu wakati sauti ya mwana wa Mungu ilipowaita watakatifu waliolala katika makaburi yao. Waliitikia wito ule na kutoka akiwa wamevikwa utukufu wa kutokufa. Walisema kwa sauti kuu, ushindi, ushindi juu ya mauti na kaburi. Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? Kuu wapi ewe mauti uchungu wako? Watakatifu walio hai na wale waliofufuka waliinua sauti zao, sauti zenye furaha na sauti zenye ushindi. Miili iliyokwenda kaburini ikiwa imebeba alama za maradhi pamoja na mauti ilitoka ikiwa ina afya na nguvu ya kutokufa. Watakatifu walio hai walibadilishwa mara moja kwa kufumba na kufumbua, pamoja na wale watakatifu waliofufuka. Wote kwa pamoja waliungana na kwenda mbinguni kwa Baba yao. Na furaha kiasi gani! Marafiki waliotengwa na mauti waliungana wasitengane kamwe. Hii ndiyo saa ya ufufuo na uzima. Hakika Yesu ndiyo huo ufufuo na uzima.
Katika umoja wake amekuwa akijifunua katika majina mengi.
Amen.
Leo tutatazama majina yake kwa ufupi. Elohim, Mungu mwenye uweza, muumbaji wa milele, mwenye nguvu. Adonai, Mungu mwenye enzi yote, kimbilio imara. Yehova Nisi, Mungu ni bendera yetu. Yehova Rafa, Mungu atuponyaye. Yehova Elshadai, Mungu atutoshelezaye. Yehova Shama, Bwana yupo hapa. Yehova Shalom, Bwana ni amani yangu. Yehova Eligibo, Mungu mwenye nguvu. Amen.
Basi wakati tunatunga mashairi haya, wanangu wakana.
In me forget everything. Time says, follow me, forget everything. Future says, struggle for me, forget everything. But Lord says, just remember me, I will give you everything. With God, all things are possible.
I don't care what you think me. I was not born to impress you. That is why God will remove the front teeth of my enemies, so I can know them by their smile.
In the face of death, King Hezekiah prayed to accent a powerful testimony to prayer of healing. In 2 Kings 20, Hezekiah gravely ill, and the prophet Isaiah informed him that he will not recover. Upon hearing this, Hezekiah turned his face to the wall, prayer to God, and God responded. God added 15 years to Hezekiah's life. What is this story telling us? Hezekiah encouraged us to bring all our worries and troubles.
Take this opportunity to let you know how much you mean to us. You're not only a father, but also a superhero, a mentor, and a best friend. Your love and support has been a guiding light to our lives as children, and we are grateful for everything you do. Your belief in us has given us confidence to chase our dreams and overcome any obstacle in our ways. Through ups and downs, you have been by our side, cheering us and encouraging us to never give up as a church. Your wisdom, Mwanamapinduzi, patience, and endless love has shaped us into the person we are today. Dear Daddy, our lovely Daddy, the one and the only, we are not afraid that one day you'll become the president of Tanzania. Acha mbingu zishuhudie hili. Thank you for being an amazing dad who you are today.
As a child department, we are grateful for everything you have done for us. Thanks, Dad and Mom. Thanks, everyone. Thanks to Madam Susie.
Wanaporudi tuwapokee kwa makofi ya kelele za shangwe. Ongeza makofi kwa ajili ya watoto wetu. Wakati wanarudi niwakaribishe Showers of Glory, nikukaribishe Messi.
Wetu tunamfahamu Ibilisi, lakini hatujui historia yake wala mahali alipotokea. Lusifa alikuwa ni malaika mkuu na aliyetukuka mbinguni. Alikuwa akienda kwa heshima na adabu mbele za Mungu. Uso wake ulikuwa kama nyuso za malaika wengine, ulioangaza furaha, amani pamoja na upendo. Umbo lake la kimwili lilikuwa kamilifu na mwonekano wake ulikuwa bora sana na wenye adili. Nuru ya pekee iliangaza katika macho yake tofauti na malaika wengine. Lakini nani anajua Lusifa alifanya nini? Lusifa polepole alimwonea wivu Mungu na alitaka kuchukua madaraka aliyokuwa Kristo pekee. Alidhania kuwa yeye ndiye kipenzi cha Mungu kwa sababu alipewa mamlaka kubwa mbinguni. Lakini haikuwa hivyo, na alitaka kuchukua nafasi ambayo alikuwa nayo Mungu.
Lusifa aliona fahari kwa hadhi yake iliyotukuka, kwa kuwa alikuwa karibu na muumbaji mkuu, na miale ya nuru tukufu iliyomzunguka Mungu wa milele kwa namna ya pekee iliangaza juu yake. Kwa nini Mungu aheshimiwe kiasi kile badala yake? Lusifa alijiuliza swali hili. Hivyo akiwa amejawa na wivu, huku akificha kusudi lake halisi, aliwakusanya malaika kumzunguka, akatoa hoja zake. Aliwaambia kwamba amewaita kwa pamoja ili awaeleze ya kuwa yeye hatakubali tena kujiweka chini ya uangalizi wa Mungu.
Yake atajichukulia heshima juu yake ile ambayo Mungu alipaswa kumkabidhi, na atakuwa kiongozi wa wote ambao watajiweka chini yake, kumfuata na kutii sauti yake. Kulikuwa na kubishana sana miongoni mwa malaika. Lusifa na wafuasi wake walikuwa wakijaribu kuunda upya serikali ya Mungu.
Maandiko matakatifu yanasema kulikuwa na vita mbinguni, ambao ilikuwa ni uhalifu mkuu na mkubwa kuliko mwingine wowote ule, kuasi dhidi ya serikali ya Mungu. Mbingu yote ilionekana kuwa katika ghasia. Na baada ya hapo, Mungu alipoona kuwa shetani anataka kumpindua, yani Lucifer, akamwambia no problem. Akachukua akamwagiza malaika wake Mikael kwenda kuandaa vikosi ili apigane na huyo Lucifer. Na baadaye malaika Mikael akaandaa vikosi, na katika kila kikundi kulikuwa na kamanda wake. Na baada ya hapo ndipo vita vilifanyika kule mbinguni. Kisha mfalme wa mbingu, mwana wa Mungu pamoja na malaika zake waaminifu walipigana dhidi ya mwasi mkuu, na baadaye wakashinda vita.
Mungu na malaika zake walishinda vita, lakini shetani na wafuasi wake wote walitupwa kutoka mbinguni. Malaika wote waliobaki walikubali kumwabudu Mungu wa haki. Hakuna hata doa la uasi lilobakia mbinguni. Kila kitu kilikuwa ni shwari na amani na upatanifu urejea kama hapo mwanzo. Hadithi hii inatufundisha. Hadithi hii inapatikana katika vitabu vifuatavyo: Ezekieli sura ya 28 mstari wa 12 mpaka 17, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9, Isaya sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 14.
Na kiongozi aliyekusaidia ni vita ambayo huwezi ulioshindwa hata kama umeanza bila kujali ni nani amekuunga mkono. Ndugu zangu, huu ni ukweli mchungu kuwa vita na kiongozi aliyekusaidia ni vita ambayo kamwe huwezi kushinda hata kama ni nani amekuunga mkono. Hata usijisumbue kamwe Huwezi kushinda. Unaweza ukawa umepakwa mafuta kumuua Goliati, lakini huna mamlaka milele ya kumuua Sauli. Muulize Daudi, kila akimuona Sauli hawezi kumfuta mtu na kumuinua. Huwezi kutomheshimu mtu aliyefanya watu wakuheshimu. Huwezi kuleta aibu kwa mtu aliyefanya watu wakujue. Kamwe usiwe tatizo kwa mtu aliyekupa jukwaa ukainuka. Asanteni.
Amua kutokuwa mkatisha tamaa kwa mtu aliyefanya maisha yako kuonekana ya muhimu. Je, mtu anawezaje kuwekeza wema mwingi sana kwenye maisha yako na shukrani zako kwake zikawa huzuni kubwa sana kwenye maisha yake? Mara nyingi kiongozi anaweza kuwa ndiye mtu aliyekosea, lakini hata hivyo Mungu aliyempaka mafuta Daudi hata kumuua Goliati, hata kukubali pia kumuua Sauli. Ulevi wa Nuhu sio kibali cha kutangaza uchi wake. Huo ni uovu na upumbavu mbele za Mungu. Mmoja wa wana wa Nuhu alijaribu kufichua uchi wa baba yake, lakini akisahau kuwa haki ya baba yake ndiye iliyemponya hata kuingia katika lile gharika. Kumbuka, kama sio huyo kiongozi, usingekuwa hivyo ulivyo leo. Maisha yako yote, kiongozi ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yako. Kama usisahau kanuni hii kwenye maisha yako. Asanteni.
Majeshi, majeshi, nikipiga majeshi. Ijumaa Kuu. Nini maana ya Ijumaa Kuu? Ijumaa Kuu ni siku ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwa hapa duniani, siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alipigwa, aliteswa kwa ajili yetu sisi tupate kukombolewa, siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alizibeba dhambi zetu, aliyabeba makosa yetu, alikubali kubeba makosa yetu ili sisi tupate kukombolewa la dhambi. Alikubali kubeba ili sisi tupate kukombolewa dhambi, sisi kufanikiwa kuunganika na yeye, kupata muunganiko wa kimungu, kupata ukombolewa, kuunganishwa na yeye Baba aliyeko juu. Itakiwa itokee kafara ambayo yeye alitubeba dhambi zetu, alitufanya tuwe na haki, alituunganisha kutoka mbinguni, alitufanya tuinuke, alifanya tukombolewe. Kama unaamini piga makofi.
Tunakuja, tunakuja. Hey! Basi niwashukuru watoto wangu wazuri wa Showers. Wanaporudi tuwapigie makofi mazito kabisa, tuwapigie makofi makubwa kabisa.